Askofu Gwajima alipoitwa na Mungu ana kusudi la mbinguni, na Mungu akaangalia Tanzania akakuona wewe na wewe na wewe na wewe na wewe, akakuleta hapa ili kusudi wakati Askofu Gwajima anatimiza kusudi la mbinguni, na wewe kuna kusudi lako humo humo ndani, na wewe linatimia. Maana yake ni kusudi ndani ya kusudi. Mimi nina kusudi ambayo nimeitwa na Mungu ananiletea watu, na wao wana makusudi, lakini makusudi yao yanahusiana sana na kusudi langu. Ninapokwenda mimi kutimiza kusudi langu, na wao nakuwa nimewabeba, na wao wanatimiza makusudi yao katika uso wa nchi. Yule mtu wa namna hiyo, hata kama ungemdanganya kwa asubuhi mpaka jioni, ukamwambia Askofu Gwajima ni mwizi, atakwambia tunaendelea na mwizi mwenzetu. Hata hahangaiki eti nianze kujitetea ni mwizi au sio mwizi. Askofu Gwajima ni mwongo, tunaendelea na mwongo mwenzetu. Vyovyote utakavyosema, maana ndani yake anajisikia ni mwongo sawa, ni mwizi sawa, sio mtu sawa, lakini mimi najisikia huyu mtu analo kusudi ambalo anatakiwa atimize, na anapotimiza kusudi lake, na mimi pia natimiza kusudi langu la milele. Hebu piga kelele!